Leo tunajifunza somo lenye kichwa kinachosema jinsi ya kupokea maonyo. Jinsi ya kupokea maonyo, makaripio, sehemu ya pili. Leo ni sehemu ya pili. Ni mara nyingine huwa kuna somo tunajifunza moja. Kuna wakati mwingine unakuta ni lina sehemu mbili au tatu, wakati mwingine tufikisha hata sehemu 7 na 8. Na kufikisha hata masomo yenye sehemu 9 Jumapili moja, pili, tatu kama miezi miwili. Lakini leo tutakuwa sehemu ya pili na ya mwisho. Tufungue kwa maandiko, tulikuwa kwenye Waebrania, turudi pale pale kwenye Waebrania, mstari wa kufungua huko kwenye Waebrania. Sijui kwa nini imetokea hivyo. Tumesoma Waebrania alafu mstari unaanza na Waebrania tena. Waebrania 12 tusome ule mstari wa 5 mpaka wa 8 anasema hivi. Waebrania 12 anasema tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana. Wana ni watoto wa kuwazaa. Mwanangu usiyadharau marudia ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa mwastahimili. Mungu awatendee kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Basi kama mkiwa wana, kurudiwa ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana. Anasema basi kama mkiwa wana, nirudie tena mstari wa 8. Basi kama mkiwa hamna kurudiwa ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana halali. Hem tuanzie na haya maneno tuliyosoma. Leo tunaangalia hoja inayohusu makemeo, kwamba tunaenda vitu ambavyo sivyo, tunaendea njia sio sahihi, alafu kunakuwa kuna sauti inayotukemea. Nasema usifanye hivyo, acha hiyo. Wewe leo hii na tunaona ndani ya somo lote. Leo hii wanadamu kwa ujumla wetu hatutaki kuambiwa kitu ambacho kwamba hatuko sawa. Hatutaki kusahihishwa. Hatutaki kukemewa. Lakini kulingana na neno la Mungu, kukemewa ni jambo jema. Kwa sababu ndiko kurekebishwa. Ni mwanadamu yupi asiyekosewa? Asiyefanya makosa so. Hayupo. Basi kwa vile na tutakuja kuona makemeo huwa mengi hasa tunapokuwa watoto. Hasa tunapokuwa chini ya mamlaka fulani. Lakini hata zile mamlaka zilizoko juu yetu nazo zina mamlaka zilizoko juu yao za kuwakemea.
Mm.
Mungu alimkemea Farao, hapakuwa na mtu aliyekuwa na uwezo wa kumkemea Farao.
Mm.
Mamlaka zote, mtoto anaweza akakemewa na mzazi na mlezi.
Mm.
Wakati mwingine mme ni kichwa cha mke, mume anaweza akamkemea mke.
Mm. Amina.
Lakini huyu mume utasema sasa anakemewa na mamlaka mbaya sana. Anaweza akakemewa na mamlaka ya serikali, anaweza karudiwa, anaweza akafungwa. Ngoja niulize, ukienda magerezani wengi waliofungwa ni wanawake ni wanaume?
Mm.
Wanaume, kwa sababu ndio mamlaka zao za kuwakemea.
Amina.
Na hazikemei kwa upendo, zinakemea kwa mapigo.
Amina.
Kwa sababu wanaume ndio wakosaji sana?
Mm.
Hapana, ni kwa sababu wanaume na wanawake ni wakosaji sawa sawa, isipokuwa mwanamke mara nyingi mamlaka zake sio za kwenye mamlaka za kiserikali. Ni huku, ni mume wake. Ni huyu ni baba yake na mama yake.
Amina.
Huyu mwanaume anajiona yuko juu, basi mamlaka zake ni mamlaka za dola.
Mm.
Na juu zaidi. Kwa nini wanaume wengi wanakufa kabla ya muda wao? Kwa nini mwanamke anaweza kaishi miaka 20, 30, 40 baada ya mume wake kufa akiwa tena na umri mkubwa kidogo, yanafikisha 90, 80? Ni kwa sababu mwanaume mamlaka yake ya kumkemea kwa makosa yake ni Mungu mwenyewe. Biblia inasema kichwa cha mwanamume ni mwanamke. Kichwa cha mwanamke ni mwanaume, msamehe. Kichwa cha mume ni Kristo.
Amina.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 mstari wa 3. Kwa hiyo huyu Kristo anamkemea kwa nguvu nyingi sana. Si kama tumeelewana.
Leo tuko tunaangalia habari za kupokea makemeo, za kupokea marudia, kupokea makaripio, usifanye hivi, usifanye hivi, namna ya kupokea. Wiki iliyopita tuliona somo lilikuwa nasema vizuri kabisa, tulikumbuke. Jinsi ya kukemea katika upole na upendo. Kwamba kitu ni kibaya lakini yule anayekemewa aone ndani yake kwamba kwani Mungu hatupende anapotukemea?
Amina. Anatupenda.
Tukemee kama Mungu anavyotukemea. Leo sasa tunaangalia upande wa pili. Wiki iliyopita tuliona sehemu ya kwanza, wewe mwenye, mimi mwenye kukemea nikemee kwa upendo na upole. Wewe mtoto anaweza kachapwa na baba na mama lakini akawapenda akishaona ndani yake kuna upendo na upole ndani yake. Akawapenda kweli. Lakini anaweza asichapwe na yoyote asimpende kwa sababu anaona hakuna upendo ndani yake.
Mm.
Ndiyo sio?
Ndiyo.
Lakini hilo ni somo la wiki iliyopita. Leo tunaangalia huyu mwenye kupokea sasa. Huyu alimkemea kwa utaratibu mzuri au mbaya, lakini hasa kwa mzuri ndio tulifundisha. Tuifunze kukemea katika upole na upendo. Na ni sawa na kusema kweli. Wewe nikwambie, hili neno tunapohubiri hapa ni makemeo pia. Kuna kuwa na makemeo, tusifanye hivi, tusifanye hivi, tunalala hivi, tuna zembea hivi na hivi. Lakini ndani yake kuna upendo, kuna matumaini ndani yake makubwa tu. Ukitulia ukasikia hii sauti tunayotoa, na hii sikwambii wewe, nakwambia mtu wa kwanza anayehubiriwa anakuwa ni mimi mwenyewe. Leo hii kuna wahubiri akisimama pale anakuwa kama yeye ndio mwenye kutoa sheria, yeye yuko juu ya sheria. Ndio sio? Wengine hapa hata Mungu wenu hamumpendi. Wewe unampenda. Wengine hampendi Mungu wenu. Wengine mna maneno mengi. Lazima tusikie ndani ya yale makemeo ya yule mwenye kukemea na yeye yanamgusa.
Amina.
Ndio.
Amina.
Ndio.
Mm.
Mimi nishawahi kukaa kama wewe hapo nikawa nahubiriwa, nikawa sina furaha kwa sababu nilikuwa naona yule anayeongea ni kama ndo Yesu mwenyewe, mimi ndio mwenye mkosaji peke yangu. Sawa, haina ubaya, kila mtu anabeba furushi lake.
Amina.
Lakini unafiki ni mbaya.
Mm.
Kunapokuwa na unafiki.
Mm.
Wengine hapa huwa hamsomi Biblia, hamfanyi nini? Hata mimi kama naweza nikawa na kuzidi kusoma Biblia, lakini najua Paulo anasema mimi nawazidi wote kunena kwa lugha, lakini sijivuni. Anawaambia kama ni anasema Paulo anasema sio kwamba nimeshakamilika. Niwezekana nimewatangulia, ndio ni Paulo, sio mchezo, ni Paulo. Lakini sijawa Kristo anyway. Biblia inasema sehemu nyingine anasema iweni watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Kabla sijawa mtakatifu kama babangu wa mbinguni alivyo mtakatifu, lazima nianze kuyasahau niliyokwisha yaweza, niliyokwisha achieve, niyachuchumalia iliyoko mbele ambayo hatua ya mbele zaidi.
Amina.
Wakati huo unamuencourage na wakati mwingine kumkemea ambaye bado hajafika hapa nilipo.
Amina.
Ni sana maana nikawa wao pale kwenye vyuo vikuu kuna walimu wako katikati, unakuta wanaitwa ma assistant lecturer. Bado ni mwanafunzi anasoma masters, anasoma PhD, lakini anafundisha wengine hapo. Na yeye ni mwanafunzi anapigwa pepa vile vile. Hata huyu anayejiita ni professor. Na yeye anakuwa si kwamba anajua kila kitu. Anakuwa wanasoma sana. Mimi nawaambia ukweli, najua hiyo kitu. Wanakaa wanasoma. Huyu anayefundisha ni mwanafunzi wa mkubwa kuliko anayefundishwa. Ndio sio? Ni mwanafunzi sana. Kwa sababu ndio msoma vitabu kuliko huyu anayepigwa mtihani. Lakini somo la leo linachotukumbusha let us not lose the focus. Tusipoteze lengo, shabaha.
Mm. Mm.
Tujifunze namna ya kupokea maonyo na makaripio. Wakati mwingine moyo utauma, sikudanganye mtu. Lakini usiume sana. Lakini vumilia. Lakini ukiuma leo, kesho na kesho kutwa usiporudia, ule moyo haumi tena.
Amina.
Lakini leo hii kinyume chake, tutaona watu waliopokea maonyo badala yake
Mm.
wakajiondokea, wakaachana na hizo habari. Leo hii watoto mnaokuwa, mnaonisikia kabisa, Hamtaki kabisa kusikia habari za maonyo.
Mm.
Hamtaki kusikia hoja mbadala na ya kwenu. Na bahati nzuri kile unachokifanya sio kusema kwamba yule anayekuongoza anakuwa anajua, lakini anakuwa ashakipitia kama mtoto kama. Kwa hiyo ni sema na amepita, anaijua. Anajua ulipodanganyika, usipoona vizuri kwa sababu naye kuna wakati alikuwa haoni kama wewe wakati.
Mm. Amina. Mm.
Ndio. Kwa hiyo kulingana na neno la Mungu, hebu tuangalie tusitize ile mstari wa ngapi? Wa sita anasema maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi naye humpiga kila mwana amkubalie. Iyo Mungu kwa kutumia neno lake. Au wakati mwingine anatukemea kwa mapigo fulani kwa maisha yetu, anaweza kukuletea kitu labda ulikuwa ufanye kitu akakunyima kukifanikisha. Ukaumia.
Mm.
Anasema anavifanya kwa sababu anakupenda.
Amina. Mm.
Wewe mzazi tutakuja kuona mbele, mzazi asiyemkemea mtoto wake, asiyemrudi mtoto wake na kumuonyesha njia, hampendi. Ni vile iko wazi. Yule anayempenda ni kama Mungu humrudi. Kwani Mungu alikuwa hampendi Ayubu, ndivyo tunaweza kusema?
Hapana.
Anampenda, lakini alikuwa anataka kumpeleka juu.
Mm.
Yamkini hayakuwa marudia moja kwa moja, lakini ilikuwa ni mapito fulani yalimpitisha, ambayo ni aina fulani kama makemeo ya kumweka juu zaidi. Na Ayubu wa kwanza na wa pili ni Ayubu tofauti. Wa pili alikuwa wa juu sana.
Ndiyo.
Kwa sababu alipita katika ule mtihani wa Mungu. Wewe Mungu wakati mwingine makemeo ya Mungu ni mitihani anayotupitisha.
Mm.
Hebu tusome kutoka katika, kwa hiyo hii mistari anasema usizimie moyo, mstari ule wa 5. Usizimie moyo ukikemewa naye. Leo hii kuna watoto anazimia, sio kuzimia kwa maana kwamba anapoteza pumzi na nini, hapana. Yaani anageuka, anakata tamaa, anaondoka. Hata akiwepo anakuwepo kiwiliwili tu, lakini kimwili kiroho hamko naye kwa sababu hataki, ameshaondoka kwako. Na moyoni mwingine kabisa anaweza akaamua akaondoka nyumbani, akasema nimeondoka, sipo tena. Akakimbia kaenda mtaani. Kwa kukemewa tu. Sitaki kukaa pale nyumbani tena kwa sababu wananikemea kemea. Mimi nitaka niendelee kukosea kosea. Kwa sababu anakupenda.
Mm.
Lakini vile vile na sisi wenyewe tunaokemea na wengine wanaokemea, tuhakikishe tunafanya kwa upendo.
Mm. Mm.
Usimnyime haki yake.
Mm.
Usiendelee kumkasirikia muda mrefu.
Mm.
Muda wote makemeo yenye hasira ndani yake haya. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo 6 kwa mstari wa kwanza, mlango wa kwanza nafikiri mstari wa 19. Anasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Makemeo yakishaingiza hasira ndani yake, yanaweza yakaweka msisitizo kama hivi, lakini hayana hasira. Mwanangu, angalia nini? Lakini hana hasira. Baada ya hapo anakupa. Baada ya hapo hata kama anakupa haki zako zote. Na tukishamaliza kukemea tusahau. Na makemeo yanaweza kaenda na adhabu ya hapa na pale. Baada ya adhabu sahau, tengeneza upya. Huo ndio upendo.
Mm.
Lakini vile vile kuna wengine anaweza kakemea, baada ya hapo akaendelea kununa siku nzima.
Mm.
Lakini vile vile kule kununa kunaweza kutokana na makemeo ya nyuma ya nyuma ya nyuma yakafika 10, ukaona kwamba bado hata yasikia anyway. Kwa hiyo unajikuta natural kuna kununa. Yote katika yote hakuna uzuri, kwa maana kwamba yote ni hasira ya mwanadamu, huyu anayekemewa na huyu anayekemea.
Mm. Ndiyo.
Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu, Yakobo anasema.
Amina.
Tupunguze kufanya mambo ndani ya hasira.
Mm.
Ni nani anaweza kanishuhudia? Okay, mimi ni sio mkamilifu. Nani anaweza kanisema kwamba huyu jamaa ni mtu mwenye hasira? Kila anachotuambia anatuambia kwa hasira. Naweza nikamwambia kwa msisitizo, naweza nikamwambia rudia, umefanya lakini hiyo sio hasira. Hiyo ndiko kurudia kwenyewe. Unafanya kwa ukamilifu.
Mm.
Tusonge mbele. Some kutoka. Kwa hiyo tunaona kwamba kanuni ya kwanza ya Mungu, yule anayekemewa kemewa ya kibiblia yule ndiye anayependwa, ndiye mwenye kufa, ndiyo hicho kitu kizuri.
Mm.
Asiyekemea ndiyo hapendi.
Na Mungu mwenyewe na hii tunaianzia kwa Mungu alafu tunaipeleka kwa wanadamu. Maana ya kwanza hapo kwenye Ibrania 12 anasema yule ambaye Mungu anampenda anamkemea, kwa sababu asiyemkemea anamkemea kama mwanae. Asipokukemea wewe ni mwana haramu, hajakuzaa. Maana wewe hujaokoka, hujazaliwa kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hashughuliki na wewe. Wewe mwambie Mungu kabisa kabisa hakemei. Anaweza akafanya kwa sababu amewaumba ndio kwenye kiwiliwili hiki. Lakini kwa sehemu kubwa Mungu huwakemea wale wanae wa kiroho waliomwamini Yesu Kristo. Hao wengine wako duniani unakuta mambo yake yanaenda vizuri, hana mapigo, hana nini, hana nini. Kwa nini? Kwa sababu ni mwana wa haramu. Sio mwana wa Mungu wa kumzaa.
Mm.
Ah, ndio sio?
Ndiyo.
Ukiona sauti ya Mungu haikupi kupumzika muda wote wewe. Mbona hivi hujakaa sawa Mungu akakuletea ukimhubiri ambacho kinakuambia vitu vibaya na nini upendi na nini, ujue Mungu ananipenda huyu.
Amina.
Hataki nipotee.
Mm.
Nilikuwa nilienda sehemu nikifikiri nitaenda nifanye mambo yangu kisirisiri, unafika pale unakutana na kimchungaji mnajuana kinaanza kinakuwa kinakuhubiria hapo hapo. Wakati uko umeenda kimaficho.
Mm.
Mungu anasema amekuletea sauti ya kukukemea huko ili kusudi usipotee. Kwa sababu anakupenda.
Amina.
Ndio.
Amina.
Tusome kutoka katika kitabu cha Ufunuo. Huu kuna mstari mmoja mzuri sana unaofanana na huu.
Mm.
Ufunuo 3:19 anasema hivi. Sikiliza huo mstari. Mstari utakusaidia na utanisaidia sana. Ufunuo 3:19 Mungu anasema mwenyewe kwa sauti yake. Anasema hivi. Ufunuo 3:19 anasema wote ni wapendao mimi na wakemea. Mungu anasema akisha kukupenda hakuachi hivi hivi, lazima kukemea. Hivi ni mwanadamu yupi ambaye mbele za Mungu hawezi akakemewa? Kwamba ni mkamilifu Mungu hamsemi chochote. Hakupi neno la Mungu, hakutumii wahubiri ambao ungetamani aje mhubiri hapa aanze kuwasifu, kuwadanganya danganya. Anakupa wa kukukemea. Kama akina sisi hapa. Kwa sababu anakupenda. Biblia inasema kwa sababu anatupenda. Anasema mstari wa 19 anasema wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Kukemea ni kule kuzuia. Mara nyingi kwa kutumia sauti. Mambo usifanye usifanye. Kuwarudi ni kuweka na adhabu ili kusudi kukuongezea kasi ya kuacha kufanya vibaya. Kukurudi, marudi, kukurudisha, kukugeuza. Na mstari anasema basi uwe na bidii ukatubu. Kutubu ni kugeuka kutoka katika kukubaliana marudia ya Bwana. Mungu anasema rudi, acha hiyo njia. Unasema Bwana kweli nimeacha.
Amina.
Labda ulikuwa unajiandaa ushapata marafiki wa kukupeleka kwenye pombe. Mungu akawa anakubana anakubana. Unasema Mungu kweli kabisa naacha. Ama marafiki naachana nao.
Mm. Mm.
Nitatafuta wengine, wakikosekana nitaishi tu hivi hivi.
Amina. Mm.
Unajua unaweza ukaishi bila marafiki basi rafiki yako akawa Yesu Kristo.
Mm.
Kabisa ukajikuta unatembea tu peke yako, huna mtu ambaye kuna mtu mwingine asipokuwa na mtu pembeni hatembea hata njiani. Usiyatamani, ukimpata mshukuru Mungu, ukimkosa jifunze kutembea peke yako.
Amina.
Kabisa. Kabisa. Paulo alikuwa anafika sehemu fulani anapata akina Timotheo wanamponyoka, anaanza anaenda peke yake. Anafika huko mbele anapata akina Erasto akina nani, lakini hakuwa na mtu consistent wa kudumu naye.
Mm.
Mimi sijisikiagi maumivu popote pale nikiwa peke yangu natembea nafanya mambo yangu peke yangu. Lakini Mungu atanipa watu, amenipa ninyi hapa wakati mwingine kuna vitu tutashirikiana, tutaongea.
Amina.
Hata kama hatutaongozana barabarani lakini tutashauriana hata kwenye simu. Mimi ninaweza kukaa hapa nikawa nimesahau nikamchukua Bibi Josephine akampigia vipi. Tukaanza kupiga story utafikiri ni bibi mwenzake. Ni story tu.
Amina. Mm.
Si ndio Bibi Josephine hao watu watuongea. Japo wewe unipigie lakini mimi nakupigia. Hoja ya kwanza. Hebu tuangalie namna ya kupokea marudia na maonyo ya Bwana, makaripio, makemeo.
Mm.
Kurudishwa kwenye njia jamani, hili ni somo zuri kabisa kwa ajili yako. Lisikuume. Kwa sababu sisi sio kamilifu.
Mm.
Ukibahatika ukampata hata ndugu, achana na mambo ya Mungu kwenye maisha ya kila siku. Mwambie bwana, ndugu yangu, hii njia unayoendea hii itakuharibia hii. Hapo kuna matatizo yako mbele yako. Acha ndugu yangu. Ukaona mtu amekumbuka ile kitu nilichokuambia umekifanya, ni ushukuru Mungu unaye huyo mtu. Hoja ya kwanza sema wanadamu na hasa Wakristo hawapendi makemeo ya Mungu wao au ya Biblia. Hawayapendi pendi. Hem, tuangalie. Unaweza sasa inanijenga kweli. Nakupa mfano ya jinsi watu wanavyopotea ili kusudi usipotee kama wao. Baadaye nitakuonyesha jinsi watu wanavyopatikana ili kusudi upatikane kama wao. Ni vipengele kadha kadha tu namba vinne.
Amina.
Kimoja ndio hiki hapa. Wanadamu kwa asili. By the way, makemeo haya sio matamu. Huu mwili haukuumbwa kukemewa. Umeumbwa kusifiwa. Hey, wewe mheshimiwa, hakuna mwingine tangu dunia iumbwe, wewe ndio uko juu, ndio bora. Hatuwezi kumpata wa hivi. Hiyo ni tamu, lakini ni ya uongo.
Mm. Amina.
Isaya mlango wa 30. Hebu tuangalie watu wa Mungu wa kwenye Biblia tena wakubwa kuliko hata mimi na wewe. Isaya 30 mstari wa 9 na 10. Hebu tusome hii mstari haraka haraka. Isaya 30 mimi nikifika pale nishafika. Mstari wa 9 anasema hivi. Anasema kwa maana watu hawa, huyu alikuwa anasema ni Mungu kwa sauti kwa kinywa cha Isaya. 39 anasema Isaya, kwa maana watu hawa ni watu waasi. Hao ni watu wasiotaka kusikia, kupinga pinga. Wewe Wakristo wengi wanakubaliana na Biblia, wanapinga na pingana na Biblia. Wengi wanapingana na Biblia. Sauti ya Mungu haijakoma kunena mpaka sasa. Anasema kwa sababu watu hawa ni waasi, watoto wasemao uongo. Hiyo ni tabia mwenye uongo mara nyingi ni kupingana na kweli. Yuko no. Makemeo ya kwanza yanakuja penye uongo pale. Wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana. Wewe kwambia sheria ya Bwana mara nyingi inakwambia usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, hawataki kuisikia. Tuliona zile amri za Mungu Kutoka 20 yote. Kumbukumbu la Torati 5. Mungu anasema usifanye hiki, usiue, usifanye. Zile sauti watu hawataki kuzisikia. Wewe kwambie sio nyepesi. Lakini tukizipa sauti, tukizipa sikio, Mungu atazilainisha.
Amina.
Tusiwe wale watoto wasiotaka kusikia sheria ya Mungu. Wasiotaka kusikia makemeo ya Mungu. Maana sheria ya Mungu sio sifa. Wewe ukasema sheria ya Mungu inasema fulani ni bora. Fulani, sheria ya Mungu inasema usifanye hiki, hapana, usifanye, acha hiki, epuka hiki, njia hii sio sahihi, acha haya. Watu hawataki kusikia. Mimi sitaki kusikia. Hadi mimi mepesi. Nikwambie ukweli. Anasema hivi, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Mungu, mstari wa 10 anasema wawaambiao waonaji. Waonaji ni watu wenye macho ya kiroho, wenye wahubiri, wenye kutumia Biblia, ndio kwa waonaji hao. Msione na manabii, wanawaambia waonaji wasione, wanawaambia manabii msitoe unabii wa mambo ya haki, tuambieni maneno laini, hubirini maneno ya danganyayo. Ndicho anachosema kimeandikwa kwenye Biblia. Sivyo makanisa ya leo yalivyo. Ukienda wanataka uambie maneno ya uongo uongo. Watu wote hapa kufikia 2026 mwenye gari ndogo itakuwa VX. Yule pale namuona na basi tatu. Umeshachagua ruti. Wewe nakupa ruti ya Morogoro yule. Maneno kama hayo ya uongo.
Kweli. Amina.
Ndicho wanachotaka kusikia.
Mm.
Lakini waambie usiseme, usitamke jina la Mungu ovyo ovyo.
Mm.
Wewe waambie hata zile salamu za kusalimiana kwa jina la Mungu mara nyingine sio za kweli sana. Wakati mwingine sio somo la leo. Kuna wakati wa kumtamka Mungu kwenye vitu vyenye hivi unaweza kuniambia kwamba kumtamka Mungu katika kusalimiana kwa mkono ni kitu hakuna ovyo ovyo ndani yake.
Ndio.
Kuna kauovyo ndani yake.
Mm.
Vinginevyo hebu niambie kama sio kwenye salamu kulitamka jina la Mungu ovyo ni wapi?
Wewe jina la Mungu ambapo sio ovyo ni wakati wa kumsifu kama hivi. Kutaja sheria zake. Mungu anasema hivi, hapo umemtamka sawa sawa, hakuna hivi. Unakutana na mtu ambaye hata haamini Mungu, unamwambia unampa jina la Yesu Kristo. Anasema usiwape mbwa kilicho kitakatifu wala usiwatupie nguruwe lulu zako. Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo ni lulu.
Amina.
Wakati mwingine let us be careful. Wakati mwingine tunaweza tukawa na salamu ambazo hazitamki tamki. Anasema watu hawa mdomoni mwao si. Anasema kwa nini mnaniita Bwana Bwana wakati hamtaki kuyatenda mapenzi yangu? Hamsomi Biblia, kwa nini mniite Bwana msalimiane kwa jina langu wakati hamshiki Biblia? Ndicho anachoweza kwenye Luka mlango wa 6 mstari wa 46. Ah, ndivyo.
Mm.
Kwa hiyo ni sehemu wakati sehemu nyingine ya kuangalia angalia kiasi chake. Mimi huwa napata kauka kasi. Unakuta mtu leo amefiwa, mambo ya Mungu haya wakati mwingine hata nyuma kidogo anakuambia hiki kitabu cha Biblia kina miaka 2000. Kina thamani gani? Ilitakiwa kio kimeshafika kwenye edition ya 50. Bado ni kile kile, watu wanaamini kitu cha kizamani. Alafu wiki inayofuata unasikia amefiwa na baba yake. Watu wanamwambia, "Hey, Mungu akubariki sana." Huko ni kulitamka jina la Mungu ovyo. Huyu ambaye hamwamini na neno lake, alafu unambariki kwa jina la Bwana, huko hujalikanyaga jina la Mungu, hujampa nguruwe lulu. Wakati hana matumizi nayo. Wewe uchukue shilingi 10,000 umpe mbwa. Kweli ni tamu ile hela nyekundu safi, lakini kwa mbwa ni mara 100 umpe matapishi yake.
Mm. Mm.
Unampa kitu kisicho cha thamani kwake. Hebu tusonge mbele kidogo. Tulikuwa tunasoma sasa, leo nawasomea haraka kwa sababu muda umeshaenda. Nimechukua muda mrefu. Hebu tuende katika kitabu cha Nyakati wa pili mstari wa 36. Okay. Nyakati wa pili 36. Nilikuwa na ngoja naomba nikusomee mimi kwa ajili ya spidi. Kwa sababu nimehisi kwamba hatutamaliza. Nyakati wa pili 36 mstari wa 36, Nyakati wa pili mstari wa 15 16. Kama ukiweza kufika sawa, mimi nitafika nasoma. Naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake. Manake Mungu anawapa maonyo na makemeo na nini, lakini wakawa wanayadharau wakati mwingine na kuwapiga na kwa mawe wale waliotumwa. Huko ndiko kukataa marudia. Ndiko kukataa makemeo hapa. Tunatakiwa tupokee kwa nini? Kwa uelekeo. Hem tusome kutoka katika kitabu cha Yeremia. Yeremia mlango wa 44, kama huna uwezo wa kwenda spidi kubwa, lakini kama ukiweza kwenda na mimi kwa sababu ya muda nahisi hatutaweza kumaliza. Yeremia 44 ukishafika soma mstari wa 15 anasema hivi. Ndipo watu wote waliojua ya kuwa wake zao walifukiza uvumba kwa ajili ya miungu mingine, na wanawake wote waliosimama karibu, mkutano mkubwa, yaani watu wote waliokaa katika nchi ya Misri, katika Pathros, wakamjibu Yeremia wakasema, neno lile ulilotuambia kwa jina la Bwana sisi hatutakusikiliza. Yeremia ni nabii mkubwa kweli kweli. Akamwambia jamani, mambo yako hivi hivi na hivi, akamwambia. Wakajikusanya wakamwita Yeremia. Sema lile neno ulilotuambia hatukusikilizi. Wewe baba, makemeo uliyotuambia hatutasikiliza, sisi tuendelea kufanya tunavyotaka. Watu hawataki kusikia makemeo ya Mungu, marudio ya Mungu, maelekezo ya Mungu, sheria ya Mungu, Biblia ya Mungu. Lakini hata kwenye maisha ya kila siku. Ndio. Hata vitu vyepesi kama sheria za barabarani. Sheria za barabarani. Ndio sababu sasa hivi unakuta ajali zisizokuwa za kawaida zinatokea. Sehemu nyingine anasema usiovertake, ndio sheria hiyo. Usiovertake sehemu ambapo huoni mbele meta zaidi ya 300 400 mbele. Wewe kwa haraka zako una overtake wakati mbele kuna kilima, hujui kinachokuja, mnakuja mnakutana head on collision. Head on ya uso kwa uso. Alafu mnaanza kusema Bwana Mungu amempenda zaidi.
Huyo ni Mungu kampenda zaidi kweli? Au kajipenda kajipendelea mwenyewe, kachagua njia zake. Labda Mungu kampenda zaidi, huwezi kujua. Lakini sio somo. Hem tuende katika kitabu cha Marko. Ukisoma sina muda wa kwenda huko, nitakwambia tu. Marko, lakini muda upo au haupo. Twende kwenye kitabu cha Marko. Marko mlango ule wa Marko 4, no, Marko 6. Muda haupo upo, tukienda haraka tutamaliza. Marko 6 Biblia inasema mstari ule wa Marko 6 tuanzie mstari wa 17 na 19, mistari michache tu, miwili miwili. Anasema kwa maana Marko 6:17, kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa alimuoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Herode ni mfalme, ana ndugu yake mfalme mwingine walikuwa wanaitwa Matetra. Tetrarch ni ufalme uliogawanyika sehemu nne. Sasa kaka anatawala hapa, kaka anatawala. Herode akaenda akachukua mke anaitwa Herodia, mke wa, yani Herodia ni cheo alichokipata kutoka kwa Herode. Lakini alikuwa mke kwa asili, alikuwa mke wa mtu mwingine, alikuwa mke wa mtu anaitwa Filipo ambaye ni ndugu yake. Yaani kama unaenda kuchukua mke wa kaka yako mnagombana, hamsalimiani kwa ajili na mme, kwani hakuna wadada wananyang'anya waume?
Mm.
Ni wapo vile vile. Ni mfano mmoja. Na vitu vingine. Sio mume na mke tu. Herode Yohana akasema wewe ni kiongozi. Huwezi ukaongoza watu tena kwa jina la Mungu, kwa sababu alikuwa anajifanya kiongozi mwenye asili ya kidini. Kwa sababu ndiye aliyejenga hata ile aliyekarabati hekalu. Hiyo ni kwenye historia, sio kwenye Biblia. Akasema ni kosa, akamkemea. Alipomkemea Herode akamkamata akamtia gerezani. Huko ndiko kukataa makemeo ya Mungu. Nani amesikia maneno?
Amina.
Yaani sauti ya Mungu angalau basi kuipuuzia, unaona haitatosha kuipuuzia. Nitaendelea niwe na huyu kimakosa, lakini nimwache huyu akabweke mpaka atatulia. Akaona mkamate amtie ndani. Huko ni kukataa makemeo ya Mungu. Msingi hapo ni kumchokoza Mungu.
Mm.
Kifo cha Herode nani anakumbuka? Biblia inasema alianguka chini matumbo yakapasuka. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 12 mwishoni pa. Mungu alimhukumu vibaya. Hem tusome kutoka katika okay, unaweza sasa nafikiri tunaelewana. Tunachokiona ni watu ambao Mungu alikuwa anatoa sauti yake, anatoa maelekezo yake, makemeo yake, miongozo yake, makaripio yake, watu wanakana au wakati mwingine wanawafunga na kuwapiga na kuwaua wale walio wapa ule ujumbe. Leo hizi kuna watoto anaweza akampiga mzazi wake kwa kumwambia kitu ambacho hataki. Wapo. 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 Ningesema hivyo kama hufanyi na moyo wako haumo wala usijiumie. Halikuhusu, natoa mfano. Unajua neno la Mungu ni kama mbegu. Unamwaga popote, nyingine itaota, nyingine haitaota.
Kweli.
Biblia inasema
Amina.
Nyingine inakuhusu, nyingine haikuhusu moja kwa moja. Sio kila. Kwa mfano ushoga haunihusu mimi. Unanihusu kwamba kunaweza kuwa kuna ndugu yangu, kunaweza kuwa kuna hata mwanangu. Akaingia, lazima nipambane nao, lakini moyoni mwangu haumo.
Mm. Amina.
Lakini nitausema kana kwamba unanihusu.
Mm. Amina.
Sio kila neno linakuhusu, lakini sio kila neno lile linalokuhusu na sio kuhusu yote asikie. Unaweza lisikuhusu leo, miaka mitatu baadaye likakuhusu 100 kwa 100.
Mm.
Ichukue wakati mwingine kama hazina. Neno la Mungu ni hazina.
Mm.
Ni matunzo. Mimi nasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kimbizane bado hatujaweza kuomboa muda vya kutosha. Matendo ya Mitume 7, Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume 7 anasema mstari wa 51 anasema hivi. Huyu alikuwa ni Stefano, alikuwa anawaambia Wayahudi. Wayahudi eventually walimuua, definitely. Walipiga mawe akafa. Alikuwa ndio shahidi wa kwanza wa Mungu kwa kufa kwenye agano jipya kama sikumbuki. Sikosei. Ni yeye. Na wengine wakafata wakafa wengi akina Akina Yakobo mkubwa wakafa na nini. Lakini huyu alikuwa miongoni mwa wale wa kwanza waliouawa baada ya Kristo. Mstari ule wa 51 anasema anawakemea. Anasema enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Ni yupi katikati ya manabii ambaye baba zenu hawakumuua, hawakumuudhi? Nao waliuawa wale waliotabiri habari za kuja kwake mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Ninyi mliopokea torati kwa agizo la malaika na msiishike. Alikuwa anataka waache hizo njia, wamlingane Mungu, wamkaribie Mungu. Unajua alichofanya? Sema hii sauti dawa yake sio kuitii, dawa yake ni kuiua na kuifukia.
Amina.
Kwa ni kukatama. Inawezekana hatujafikia huko na hatufikia huko. Lakini wakati mwingine kupuuzia je? Wakati mwingine kuziba masikio je? Hivi hujawahi kumwambia mtu kitu badala ya kukusikiza kaanza kuimba?
Mm.
Ipo haipo.
Ipo.
La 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 la. Unaona le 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 le. Na haimbi nyimbo za Mungu.
Mm.
Hapo inatoka ya Diamond na mpuzi mwingine kama huyu.
Mm.
Huko ni kukataa maagizo. Inawezekana hawauawi lakini Mungu anatutaka tuyapokee.
Amina.
Hoja ya pili inasema mara ya kwanza tunaona kwamba sehemu kubwa watu wengi wanakuwa kinyume na makaripio na maelekezo na sheria na maonyo, na manake tunajifunza mfano mbaya ili kusudi tusiufate. Sasa tuangalie baadhi ya mifano mizuri. Biblia inasema hoja ya pili inasema kupokea maonyo ndiyo njia ya kupona. Ukitaka kufanikisha njia zako, kukawa kuna sauti ya kukuonya ambayo ni ya mamlaka yako ya kinidhamu. Labda ni mzazi anamwambia mtoto, labda ni wewe mke unaambiwa na mume, na wakati mwingine mume anaweza kaambiwa na mke. Ndio, kuna mazingira yake. Vile vile kuna wakati mzazi anaambiwa na mtoto, ndio sio? Kabisa ipo. Haipo kabisa. Lakini sio mara nyingi zaidi. Sehemu pekee ambayo hatuwezi kufanya ni pale mwanadamu kumwambia Mungu. Lakini leo kuna watu wanamwambia Mungu. Wanamtaka Mungu abadilike, aendane na matakwa yao. Hapo. Niwape mfano. Sio somo la leo. Hem, tuende katika kitabu cha njia pekee ya kupona, njia pekee ya kufanikisha. Nani anataka njia zake zifanikiwe? Kuna njia nyingi, lakini mojawapo ni kuwa tayari kupokea yale makemeo ya watu Mungu aliyotupa wenye mamlaka ya kutukemea, labda ni mchungaji, labda neno la Mungu, na sio mchungaji, mchungaji mwenyewe ana mchungaji wake mkuu ni Kristo.
Amina.
Watu wengine wakati mwingine analeta picha kama mchungaji ndio mkamilifu na kamili. Hebu mchungaji anasema yeye kaambiwa. Ndio sababu wakati mwingine Yakobo anasema ndugu zangu ni tusiwe walimu wengi kwa sababu tutapokea hukumu iliyo kuu.
Amina.
Unafika sehemu unataka kusema kwamba watu wote ndio wabaya wabaya hawako, mimi ndio namsemaje nishakuwa mchungaji bwana nimekamilika. Mungu anasema hiyo ni sio nafasi ya kukimbilia hata hivyo wakati mwingine.
Amina.
Hakuna kitu kibaya kusikia watu wamechukua jina la mchungaji kama ndio mwenye kusema kweli, wao hawana kweli. Isaya mtumishi wa Mungu aliandika milango 66, kitabu cha pili kwa urefu katika Biblia. Mungu alifika sehemu fulani akasema, Isaya, midomo yako wewe unakaa katikati ya watu wachafu na midomo yako ni michafu, pamoja na kwamba anakutumia, akaleta akamtuma malaika akaleta kaa la moto akamchoma ule mdomo. Alipomchoma mdomo, Isaya ndo akaanza kumuona Mungu katika utukufu wake. Isaya alikuwa sema Musa, Mungu amemkemea mara nyingi. Daudi. Lakini leo unakuta mchungaji ndiye anayesema watu wataki kumsikia shehe na mchungaji anaongea. Unakuta ndio waovu kuliko hao wanaowakemea. Na mara nyingi ndivyo ilivyo. Believe me.
Amina.
Lakini hem tusikie sauti ya mchungaji wa kweli, Kristo na neno lake. Mchungaji atakayekuwa anakuambia neno la Mungu linavyosema na yeye likamhusu na wewe likakuhusu, huyo ni mchungaji, kwa sababu Anayekuchunga na kuwa sio yeye, ni lile neno la Kristo ndio mchungaji wenu wote.
Amen.
Tusome kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili. Anasema hivi, hilo naomba usifungue. Au fungua, nisije kufundisha kwa mvivu wa Biblia. Kama unaweza kufika huko, fungua. Nyakati wa Pili 7. Nyakati wa Pili 7:14 mimi nitaisoma, nishafika. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, huu ndo mstari wa kirokole huu. Walishaukalili. Iko kama 6 hivi. Kama ni mingi mitano, 6 hivi. Ikiwa watu wangu, lakini sitaacha kusoma eti kwa sababu warokole wameukalili, ni bado ni wa Mungu.
Mm.
Anasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Wewe kwambie kupokea makemeo na maelekezo ya Mungu ni pamoja na kujinyenyekesha. Sio unanuna.
Mm.
Sio unamkodolea macho kama vile unataka kumtisha aache kuongea.
Amina.
Ikiwa watu wangu waliotoka jina langu watanyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Makemeo ni pamoja na kuacha yale ambayo tunakemewa dhidi yake.
Mm.
Kuziacha. Kusema ndio sawa sawa ndio ndio, lakini usifanye nayo ni kosa. Kitu cha kwanza ni kupokea. Baada ya kupokea na kutenda na kuchukua hatua. Anasema na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Makemeo tunapoyapokea kwa uelekeo tunapona. Afya zako zitapona, nyumba yako itapona, ndoa yako itapona.
Mm.
Mtaziko wa mawazo utapona. Mtaziko. Mtaziko ni nini? Controversy, kitu hujui, huna mwelekeo.
Mm.
Hiyo ilikuwa kwenye Nyakati. Hebu tuende katika kitabu cha Yona. Turudi kushoto kulia zaidi kwa Biblia. Yona hadithi ya Yona sihitaji wakati mwingine. Yona si kwa nini amekuwa maarufu kwenye Biblia. Hata wasiosoma Biblia kisa cha Yona wanakijua, si ndio? Labda kwa sababu ya zile movie. Lakini ngoja tuisome ili kusudi tusiishie kuifikiria, bali tuiona tuione kwa macho ya kiroho. Yona mlango wa 3 tusome. Yona 3 mstari wa 4 na wa 5 anasema. Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika magunia, nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo. Hawa ni watu waliopokea makemeo na maonyo ya nabii wa Mungu, ya sauti ya Mungu ya Yona.
Mm.
Sawa? Wakageuka. Wewe neno la Mungu linaposema tu tunajifunza. Unaweza usigeuke siku hiyo hiyo, lakini kwanza uzingatie moyo unasema kwa kweli neno la Mungu na kweli Mungu nitie nguvu niliweze. Mimi nasema pasipo mimi haiwezekani kufanya jambo lolote. Tumwombe Mungu wakati mwingine, tumuhusishe Mungu. Lakini aanze kwa kuwapokea kama hawa watu. Hawa kusema Yona, wewe kwanza kwenu wapi? Wewe si Myahudi unakuja kuongea na sisi wa Syria wa Ninawi. Rudi kwenu. Toka. Hawakujali ni nani anaongea, walisema jamani mambo si mambo tena. Tuangalie. Taarifa ikamfikia mfalme, hatuna muda. Mfalme naye akasema sasa mlikuwa mmefunga funga zaidi.
Mm.
Ile nchi ikapona. Hem tusome mstari tuone walivyopona. Mstari wa mlango wa 4 mstari wa kwanza. Mungu akaligaili lile neno baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Japo haikumpendeza Yona. Yona anataka kuona wale watu wanapigika kweli kweli. Sijui kwa nini Yona alikuwa na hali hiyo, lakini na sisi na kina Yona wakati mwingine. Mimi nasema katika Unaona kwamba watu wanapona. Mungu anasema watu wakiniomba, wakigeuka, wakisikia sauti yangu, wasipokuwa wakaidi, nitawaponya, nitasikia. Huku tunaona waliosikia Mungu akawaacha kagairi. Yamkini akawaletea na mvua, yamkini wakastawi zaidi. Lakini twende mbele kidogo kusoma katika kitabu cha Mwanzo. Hii ya Mwanzo tuiache. Kusoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 20 kuna mtu alikuwa anaitwa Abimelech. Alitaka kumtoa mke wa Ibrahimu. Kwa anaitwa Sara. Kwa sababu Ibrahimu na Sara walikuwa wamemdanganya akasema bana sisi sio huyu sio mke wangu wala sio mume wangu. Mimi ni dada yangu, tumetoka hivi tumekuja kutafuta maisha. Dada yangu wakataka kwenda kuposa kuchukua. Mungu akamtokea usiku akasema wewe unaposa mke wa mtu. Wewe ni mfu tayari. Ushakufa. Nani akamwambia Mungu kwenye njozi za usiku. Akamwambia akasema mke wa mtu saa ngapi? Si dada yake. Akasema yule ni mke wake yule, achana naye. Jamaa akageuka haraka sana na wakamwambia ondoka kabisa tusije tukapata hii tamaa tena.
Mm.
Mungu akawaponya. Ngoja Biblia inasema walikuwa wameshafungwa matumbo yao hawazai. Mungu akafungulia mifugo kadhaa, watoto wakaongezeka. Hizo ni baraka za Mungu. Biblia inasema watoto ni thawabu ya kutoka juu. Zaburi ya 121, 127 na 128.
Amina. Mm. Amina.
Ndio. Leo hii dunia inasema watoto ni mzigo. Mbwa ndio mtu unakuta ana mbwa.
Mm.
Sasa mbwa hawadumu. Akikaa miaka 10 anakufa jamaa, badala ya kuwa ameshaanza angalau unakaribia kuposa au kuoa kuolewa, mbwa anakuwa ameshazeeka. Inabidi aanze tena kutafuta kinani kingine. Yaani unabadilika, unakuwa unahangaika kuanza upya tena.
Kweli.
Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel, ukisoma Ezekiel 33, Mungu anamwambia Ezekiel, anasema Ezekiel, unahubiri vizuri, unafanya nini, lakini wale watu wanakuja lakini wanasema ndio lakini hawatendi. Kwa hiyo wasikukatishe tamaa, uendelea kusema, lakini kwa habari ya Mungu anachotuambia kwa hilo somo ambayo sina muda wa kwenda huko ni Ezekiel 33:31. Sina muda wa kwenda huko kwa kweli kwa ajili ya muda. Anamwambia, anatukumbusha kwamba kupokea maonyo ni pamoja na kuyatenda, kuyafanyia kazi. Sio kusema ndio kweli, sawa, basi ikaishia hapo. Imenipasa, nikupasa kuyafanyia kazi. Hoja pia ya tatu inasema kizazi cha siku za mwisho kitakataa maonyo. Miongoni mwa vitu ambavyo kabisa mwanadamu hajawahi kupenda maonyo kwenye historia yake. Tumeona hata watu wa Agano la Kale ndio tumewasoma. Lakini anasema siku za mwisho itakuwa ndio tabia yao kuu kabisa. Anasema hivi katika kitabu cha Timotheo wa kwanza mlango wa 3. Timotheo wa kwanza. Tusome Timotheo, nimesema wa kwanza wa pili. Wa pili. Tena wa pili. Mstari wa 3, mlango wa 3 mstari wa kwanza anasema hivi. Lakini ufahamu neno hili. Na tunaangalia kwamba nyakati tunazoishi. Hakuna mtu anaweza kubisha kwamba nyakati za hizi zinazo za teknolojia na akili mnemba na artificial intelligence na mambo yasiyokuwa ya kawaida ya mwanadamu. Huwezi kuniambia kwamba hatuko tunazikanyaga hizo zinazo siku za mwisho. Huwezi kuniambia. Lakini anasema kuna vigezo vyake, nishafundisha hilo somo leo sitarudi. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, nao ujiepushe nao. Wasiotaka kuambiwa, yani walio wakali. Nikwambie sasa hivi watoto shetani anatafuta na watu, shetani anatafuta rika zote. Lakini angalia mtoto, unaweza kumwambia kitu badala ya kuhofu kidogo kwamba amekosea akakasirika.
Mm.
Huo ukali huo. Hasira ni sehemu ya ukali, yes.
Wewe waambie shetani sio rafiki yenu watoto. Shetani sio rafiki wa mwanadamu yoyote. Tunaona ni hajatumia neno, nieleweke vizuri. Hajatumia hii mistari tuliyosoma, hajatumia neno moja kwa moja linaloonyesha kwamba kuna kukataa maonyo, lakini ni watu wasioambilika. That is the general. Wasiotaka kusikia, wenye msimamo wao. Tusiwe watu wa namna hii. Ukisoma tulikuwa kwenye Timotheo hiyo wa pili 3, twende 4 mstari wa pili anasema hivi. Lihubiri neno, uwe tayari wakati kufaa na wakati usio kufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Hii ilikuwa ni somo la wiki iliyopita. Kwa uvumilivu na upole na nini. Lakini mstari wa 5, maana ndio nilikuwa nautafuta sasa. Utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima. Utakuja wakati. Maana ni wa baadaye. Unaweza kuniambia kwamba ni baadaye. Kwa sasa hivi watu wanapenda mafundisho yenye uzima, lakini baadaye sana utakuja baadaye zaidi ya sasa hivi. Itaongezeka tu, lakini nyakati ni hizo hizo. Tofauti tu ni crescendo, ile ni ile speed, lakini inaendelea kuongezeka. Anasema utakuja wakati watu watakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajiepusha, watajipatia walimu wa makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya kutafuta, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Leo hii watu wanaposhinda wanafundishana mambo ya kufufua ambao hajawahi kufufuka hata mtu ana kanisa miaka 20, hajawahi kufufuka mtu hata mmoja anayejulikana, lakini ndiyo huduma yao kila siku. Huo si kujifurahisha katika uongo.
Mm. Amina. Mm.
Ndio, na watu wanaendelea kuongezeka na kujaa. Hili neno linatimia ana kwa ana. Yesu anawaambia maneno haya yametimia kwenu leo hii. Aliwaambia wale Wayahudi wakachukia. Maneno haya yanatimia nyakati zetu. Hoja ya mwisho. Sije kama tumeelewa. Tumeshaona, ngoja nifanye rejea kidogo. Tumeona kwamba ni Mungu, ni mapenzi ya Mungu kukemea watu wake na kuwarudisha kwenye njia sahihi na kuwakosoa na kuwakaripia kwa sababu anawapenda. Na tukaona kwamba ina apply katika maisha ya kila siku. Sio lazima iwe kwenye Biblia peke yake. Pamoja na hayo hata kwenye maisha ya kila siku chanzo chake ni Mungu. Hakuna jema lolote linalotoka nje ya kweli ya Mungu. Lakini tukaona kwamba wanadamu kwa asili, tukaona mifano, wana tabia ya kutokutaka kusikia sauti ya Mungu, wengine wanataka kwenda. Hawataki, wanataka kusikia sauti zao. Lakini tukaona kwamba Mungu anasema kwenye nyakati pale na sehemu na kwenye Yona, tutakaposikia yale marudia yake tukayapokea kwa uelekeo na kuyafanyia kazi, tutampendeza Mungu na Mungu atageuka atubariki na kuacha kutupiga. Si ndio? Na hata wazazi na watu wenye mamlaka. Hii ina apply kwenye ngazi zote. Kuna ngazi ya Mungu, kuna ngazi ya wazazi, kuna ngazi ya mamlaka za dunia, kuna ngazi ya kifamilia, mume na mke, kote huko kuna ni hatua yake.
Mm.
Yote ni kitu kimoja. Na tukaona lakini kwa bahati mbaya kwenye kizazi muda unavyopita, nyakati zinazoitwa za mwisho ambazo tushaonesha kwamba hazijakamilika zote, lakini tuko tunazikanyaga. Watu watakuwa watu wasiotaka kusikia makemeo kabisa. Wanataka wasifu peke yake, uambie wewe mtoto umefanya vizuri na nini, mfanyie sherehe tu. Mtoto leo anataka hata akipata division 2 apate afanywe sherehe. Apigiwe na makofi. Hivyo lakini usimwambie hiki hapana. Na hoja ya mwisho inatuambia mtu asiyekemea, asiyerudia, specific kwa ajili ya watoto wake, asiyewakemea wala kuwarudia watoto wake, ni kwamba kimsingi anakuwa hawapendi, anawachukia. Yule mtu usimguse Junior, atalia. Huyu akilia ni mpaka asubuhi, usimguse. Junior njoo, nenda ka ingia, nenda kalete nani ule ice cream. Junior akilia unabidi umtulize kwa ice cream. Ndio. Unamchukia. Huyu atakuja kuwa shoga.
Kweli.
Huyu hakuna muda mrefu ataishia gerezani.
Amina.
Kwa sababu hajazoea kuguswa.
Mm.
Wewe kwambie gerezani hawatampa ice cream. Gerezani watampa mtulinga na fimbo na bakora kali na mvua za miaka zisizokuwa chache. Mtu asiyetumia ulimi na fimbo na nini yake kurudi au kukemea, Hawapendi wale watu wanao waongoza. Mchungaji asiye waambia kweli ya Mungu na makemeo ya Mungu ya Biblia, wale watu hawapendi, anapenda mifuko yao. Wasikasirike wakamnyima sadaka. Wewe kwambie hata usipompa Mungu shilingi 200, kazi ya Mungu huwa inasonga.
Amina.
Na hatuwezi kuhubiri sadaka. Na hatuwezi kuacha kuhubiri kwa sababu Biblia inahitaji. Nainua kwa shilingi 10,000, Roho Mtakatifu anaifanyia kazi. Roho Mtakatifu analipa. 24 hours hana uharibu. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali mlango muda sina leo. Hizi nitasoma haraka haraka. Wewe nisome zote afu niziunganishe nifunge. Mithali nitasoma zote kwa pamoja. Mithali 13:24. Wewe mwenyewe utakuwa unajihubiri sasa. Kwa sababu nikisema nikifafanua kila mmoja atachukua muda mrefu. Mithali 13:24 Biblia inasema, Mithali 13:24 anasema hivi: yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanae, bali yeye ampendaye humrudi. Yule mwenye kumrudi. Mithali tulikuwa 13, twende 23. Mithali 23 13 na 14 anasema hivi. Mithali 23 13 14 anasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa, utampiga kwa fimbo na kumuokoa nafsi yake na kuzimu. Unamuokoa ni kama chagua kati ya kumwacha kaenda kuzimu au mpige kwa fimbo apone. Mithali na nimeipanga kiajabu kidogo. Mithali 3:11 unarudi kushoto zaidi. 3:11 anasema, na huu mstari tushausoma kwenye Agano Jipya, Paulo aliunukuu. Mwanangu usidharau kuadhibiwa na Bwana. Unaweza kusema usidharau kuadhibiwa na mmeo na mkeo, na simaanishi adhabu ya kupigana fanya kule tu kurudiana kwamba hiki sio sawa. Wewe uulize ndani ya nyumba nani anaweza kawa anayetapanya chakula zaidi, kutupa chakula nyumbani? Atakuwa ni mume na anaenda na kitupa nani kwenye jalala au ni mke? Mwanamke. Kwa hiyo huyu ambaye anakitupa anatakiwa akemewe.
Amina.
Mwanangu usidharau kuadhibiwa na Bwana wala usione taabu kurudiwa naye, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi kama vile baba mwanawe ampendezaye. Baba humrudi mwanae kwa anayempenda. Asiyempenda na mwacho. Anarudi sana anayotaka. Zaburi ya 94, sina muda zaidi, lakini Zaburi ya 94 hii mistari inafanana naipenda, lakini ndio umeisha, sipendi kwenda sana. Zaburi ya 94:12 anasema hivi: Bwana heri mtu yule umwadhibuye na kumfundisha kwa sheria yako. Mtu anayeadhibiwa ana heri na Bwana, kuadhibiwa na Bwana, kwa sababu Mungu anakuwa anashughulika naye, sio amemwachilia. Na Ayubu 5:17 inasema maneno hayo hayo. Ayubu 5:17 anasema hivi: Tazama yu heri mtu yule Mungu amwadhibuye, kwa hiyo usidharau kurudiwa na huyo Mwenyezi. Neno lile lile. Mungu awabariki sana kwa mishapa. Tuyabebe, tuyafanye kazi kwa kadri inavyowezekana na tuendelee kuyatafuta zaidi. Unaweza kuwa hujaelewa, unaweza kuwa tukuelewa kitu tukitafuta Mungu atatujulisha. Mungu awabariki sana awe pamoja nanyi na tukutanishe wakati mwingine kwa mapenzi yake. Ni katika jina la Baba na Roho Mtakatifu. Amen.